Odi.
Karibu babu. Montana.
Aha, Maula Chizi.
Vipi Montana?
Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Full sana mwanangu.
Naona ile ile.
Shangwe.
Aminia.
Amani sana.
Mwanangu huko ntokako huko. La. Jua kali sana rafiki yangu.
Vipi babu tena? Babu.
Ndugu yangu jua kali sana.
Jua limewaka sana.
Jua limewaka sana mwanangu. Bwana mambo vipi?
Safi bwana, kwema.
Uzima upo bwana?
Salama.
Familia wanasemaje?
Kheri.
Bwana ndugu yangu hatujaonana muda mrefu.
Karibu tupo. Sana sana.
Unitembelei kabisa rafiki yangu.
Mazingira michakato, ubize.
Mambo mengi. Kweli rafiki yangu.
Ukisema amana unanichanganya, unataka kuniambia umeweka benki au umeiweka dhamana benki au umefanyaje?
Kwamba hapana amana, hapana amana ninaizungumzia mimi kwamba nadhani unafahamu kwamba nina nyumba yangu
Dadavulie vizuri. Nafahamu.
ambaye nimeweka wapangaji, lakini kuna mpangaji mmoja ananisumbua sana kuliko wapangaji wenzake.
Oya Simba Simba. Oya Big Boss. Oya Simba. Oya oya. Vipi?
Oi.
Kamka.
Ni aje mjomba?
Safi. Oya Big Boss.
Ni aje mjomba?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi?
Poa vipi? Niambie.
Fanya maajabu haya.
Mzigo. Full.
Unajua tena huku mzee harakati. Oya bwana tajiri. Official mwanangu, au sio? Hamna noma mwanangu, official.
Ai, poa poa, fresh. Poa poa.
Na mami, tatizo ni amefiwa au ameuguliwa na mke mpaka imekuwa sababu ya kukusogeza mbele kwenye pesa yako au kuchenga chenga Sheikh.
Sasa sielewi, nikienda kumdai kodi yangu ananipiga kalenda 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 ambazo hazina msingi.
Umesema kwa lolote uko tayari,
Ndio mganga, yani kwa lolote mimi niko tayari.
ila fahamu litakugharimu baadaye.
Hayo tena.
Kwa hili tutalifanya sadaka ya wazee,
Hizi hapa.
hiyo pesa.
Sasa nini kingine tofauti na pesa sasa?
Usiogope, uko na mimi,
Kwa hizi nirudishe sasa.
hakitashindikana kitu.
Sawa.
Bora hata nyinyi kidogo mnaweza mkajisogeza sogeza, mna vitu vya kutafuta tafuta kitu. Bwana maisha yamebadilika sana rafiki yangu.
Kawaida sana.
Bwana nifanye mpango wa maji kunywa rafiki yangu.
Acha kabisa. Toka maji.
Nichambe koo kidogo.
Na yale ya hewa hiyo.
Unajua hali ya hewa rafiki yangu tunatembea sana.
Kadra. We Kadra. Njoo.
Marahaba, jambo.
Sasa unataka ya baridi ya moto?
Bwana ya baridi yatafaa zaidi.
Haya yatafaa kutokana na hali ya hewa.
Yatafaa. Ya baridi ndio muhimu, hali ya hewa.
Sawa sawa. Nenda kwenye friji pale. Kamletee mjomba wako maji.
Bwana vipi mambo yanaendaje?
Mungu atusaidie jamangu.
Mambo mengine uzima.
Mambo safi. Nashukuru Mungu.
Bwana unajua toka tuonane muda ule, asante kadra wetu. Chambko kidogo.
Chamba ko babu, chamba ko. Sasa hebu fanya hivi. Wakati unapeleka kombe uniwekee na simu yangu chaji hapo. Usichezee. Alafu tabia ya kucheza chezea simu wewe. Tuya nikubatue. Uweke chaji, hakikisha inapitisha.
Bwana ndugu yangu. Huu unauona hapa rafiki yangu.
Huu mguu ndio.
Huu mguu sio mtupu rafiki yangu.
Sawa.
Mguu sio mtupu. Ndugu yako najua unadhani unafahamu hali yangu, mambo yangu yanavyoenda. Tunapambana kila siku lakini inakuwa kama hatuelewi. Yaani mpaka sasa hatuelewi, tunapambana.
Sawa sawa.
Mambo hayaeleweki ndugu yangu. Hapo unavyoona mguu umenileta hapa rafiki yangu.
Sawa sawa.
Angalau chochote wewe ndo ndugu yangu unaweza kunistiri chochote.
Sawa sawa.
Nimepambana mpaka time hii rafiki yangu.
Sawa sawa. Sasa hivi.
Sielewi kule nyumbani mambo yanaendaje, na mpango wa kodi ya papa, mpango wa chakula, mpango wa mavazi na mambo mengine yote madogo dogo mwanangu.
Sawa. Sawa.
Unajua siwezi kukizi mahitaji kabisa sasa hivi kutokana na michongo haikai vizuri rafiki yangu.
Sawa. Ratiba zako haziendi kabisa sawa.
Yaani mambo hayaendi vizuri. Mambo unakuta tunapambana rafiki yangu kama unavyojua rafiki yangu. Kama nimetiwa jiwe mzee.
Mbona mambo yako laini sana ndugu yangu? Nini shida?
Mambo laini kwa watu wenye chochote cha kufanya rafiki yangu. Sisi tunaobangaiza bangaiza rafiki yangu hatuelewi kabisa nakwambia.
Hamna. Hivyo hivyo tu, sinye tunabangaiza haya mapikipiki yenyewe ndo kama hivyo rafiki yangu.
Unadhani? Nafahamu.
Wewe sinaona umenikuta hapa, alikuwa ananishikashika hapa limegoma.
Sahihi.
Kasema ngoja tu nirudi zangu nyumbani nijikalie hapa nifanye mambo yangu.
Sio mchezo, lakini ndugu yangu mimi ningeomba kidogo msaada kutoka kwako sababu wewe ni ndugu yangu.
Msaada. Ndio.
Wewe unafahamu madhaifu yangu, unafahamu mapungufu yangu rafiki yangu.
Sawa sawa.
Unafahamu kwamba kiasi gani mimi napitia wakati mgumu kwenye hichi kipindi rafiki yangu.
Kweli na wakati mgumu unao.
Mimi nilikuwa naomba walau rafiki yangu kama utawezekana basi uweze kunisaidia chochote kitu niweze kupitisha hata usiku wa leo tu kwanza rafiki yangu.
Ndugu yangu umekuja wakati mbaya japo mzuri sana. Yaani umenikuta hapa ninapigana, nimeamka leo saa 9, saa 8 ile nimetoka hapa nimeoga, nimetoa pikipiki, nimekaa saa 9, saa 10, saa 11 ndo akatokezea mtu huyo. Babangu kichomi.
Kichwani.
Kichomi baba.
Umeona eh? Sasa kuna wakati nikikaa nikitafakari kwamba ni mtu ambaye kwamba ni mjanja mjanja hapa mjini.
Umempa muda wa kuweza kulifanyia kazi hilo jambo au ndo mara ya kwanza umemfuata?
E bana, mimi nimempa muda mrefu sana. Kila nikienda kalenda kalenda na michongo yangu. Si unajua vijana wa sasa hivi
Anasema na michongo yangu.
na michongo yangu. Nikikamilisha michongo yangu basi mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Sasa michongo gani ambaye haina mashiko, haina tija, huwezi ukaisema watu tukaelewa kwamba bwana huyu kaka ana mchongo fulani au anafanya kazi fulani. Yaani kazi yake ni ya kuungaunga. Na isitoshe kwamba nikifuatilia sana kwamba ni mtu ambaye ni mjanja mjanja, yaani naona kama vile ikimshinda ile nyumba tu bora ahame pale.
Basi sasa tuseme kwamba huyo bwana mdogo ni mjanja mjanja.
Oa Simba. Simba Simba. Simba.
Oya vipi?
Vipi brother?
Mbona kama vita, nini tatizo?
Tumefuata mzigo wa Nkali, hatukuja kupiga picha, mzigo umekata.
Vipi mbona mmekuja kama mboga za wanyama?
Samahani Simba, tunajua mambo fulani.
Oya nyewe nendeni, mimi nitawapigia simu, nitawapa location wapi mtapata mzigo.
Poa Simba. Poa poa. Poa boss. Kiano. Poa poa poa.
Haina noma. Poa poa.
Kwa nini Bwana Ami ungesingo kuwa unaweka utaratibu mzuri kwa wapangaji wako au kwa sheria ambazo zinakuwa zinakulinda wewe? Ima ukiwa unataka kumpangisha mtu lazima unampangisha mtu ukiwa unatambua kuwa huyu anaye familia, ana kazi hii. Hata siku akikwama unajua huyu kweli kakwama, si mjanja mjanja kama huyo unaeleza. Fakti kwa maelezo yako ulionieleza toka awali, inawezekana huyo mtoto ni mjanja mjanja, vijana wa mjini hawa wanaitwa mabarobaro. Na muda sio mwingi utakwenda pale nyumbani kwako utakuta chumba cheupe, atakutoroka.
Akutoroka sidhani kama anaweza akanitoroka, ila kwamba kuna mambo mambo nashindwa kumuelewa yule kijana. Yaani nahisi kwamba kuna mambo fulani yatakuwa mambo yake yameyumba ama mambo yale hayajayumba, lakini hajawahi kunichenga chenga kuhusiana na kodi yangu.
Basi tumpe muda.
Muda nimeshatoa kujitosheleza, ila kuna vitu anavifanya
Vitu gani Sheikh?
yule kijana, kwa sababu ile nyumba nilisema baada ya muda fulani atakaa bure katika nyumba yangu, lakini baada ya kumueleza vitu kama vile, basi ile nyumba ikawa miliki yake. Kuanzia wakati huo nazungumza hivyo na namuahidi kitu kama hicho, akakaa kimya. Kodi yangu toka kipindi hicho sijaiona, ni mwezi wa 3 sasa. Tunasumbuana tunasumbuana, na hali ya kuwa mimi ile ni amana yangu. Nadhani unaelewa mjini hapa tunaishi kupitia amana zetu tulizonazo.
Mimi na wazo Sheikh Ami.
Kama huyu bwana mdogo umeambizana naye baada ya wiki moja, mimi nafikiri baada ya wiki moja twende mimi na wewe tukauwashe moto kidogo, tukaoneshe kuwa sisi ndo vigogo.
Ndio.
Huu mji ni mji wetu. Kama analeta ujanja ujanja tutabaini, na kama kweli na matatizo tutajua. Sijui unanipata vizuri Shao?
Ndio.
Umenifahamu vizuri?
Hapo nimekufahamu.
Basi hilo mimi naona ndo wazo zangu zuri, kwa sababu muda unazidi kwenda. Mimi mwenyewe na mahitaji yangu juu ya hela nilizokupa zile, na wewe umeniambia kuwa wale wakikupatia kodi ndipo utaponipa mimi.
Hilo liko wazi, liko wazi Sheikh.
Sio unifahamu vizuri? Kwa sasa hili labidi twende mimi na wewe mguu kwa mguu.
Sasa hapo unanishauri kitu gani baada ya hiyo wiki moja kupita?
Akisema hana hela tunawatimua. Au tusipomtimua tunachukua thamani ya vitu vyake, tunabageni na hela tunayemdai, tunamalizana naye.
Nilipangilia, ndio. Ndicho kitu ambacho mimi nilikuwa nimekiwaza. Kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza ni hicho. Kwa maana pale tukienda nadhani hatuweza kutupa hiyo pesa. Dawa kuu ya kufanya maamuzi mimi na wewe hapa sasa hivi, alafu baada ya wiki moja kuisha tunakwenda pale, kama itashindikana sasa kwamba kutupa hiyo pesa, tunachukua vitu vyake vyenye thamani ya ile kodi yangu.
Twaib.
Basi mimi mwenyewe nakupatia, mimi nawe tunakuwa tumemalizana.
Limeisha hilo ame.
Sawa sawa. Sawa, mimi naona tumeshapangilia mambo yetu yamekwenda vizuri, na mimi hapa mwili sasa umekaa vizuri, akili imekuwa imeshawaza kitu kimoja.
Basi twenzetu tukapige kahawa. Naam.
Kwa hiyo tufanye utekelezaji.
Hapana shaka.
Tuko pamoja kaka.
Ila nikupe moyo. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Wewe ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Cha kwangu cha kwako, cha kwako cha kwangu.
Sahihi kabisa.
Mimi ninacho kidogo nakupa, sina nakwambia kweli.
Una.
Sina. Haya mashavu yalipotoka toka yasikupe hofu babu, ukajua bosi kubwa, hamna, hii afya tu, mapulizo haya. Ukipuliza upepo yanajaa. Manyama hata kwenye sambusa zipo ndugu yangu. Mimi nikwambie tu ukweli, yani hapa nilipo sijui hata nisemeje. Unaona sasa funguo hizo.
Ndio. Da, ndugu yangu.
Sijui hata nisemeje ndugu yangu, maana
Maula Chizo, Ankali.
Montana.
Diane bwana, maisha nyendo haya rafiki yangu.
Montana wewe sasa yangu wewe.
Ndio ndugu yangu.
Yaani hivi hali ni tete.
Sawa. Hali
Jua limewaka mpaka hapa.
sio mchezo.
Yaani jua ni kali.
Sio mchezo ndugu
Shabade no he he he. Shabade no he he he. Kamata inasi. Umesema unataka kumteketeza.
Naam, naam, kabisa.
Sasa hii ndiyo kiboko yake
Kweli mganga, sawa.
ya huyo mdai wako. Kuwa makini, sio jambo la kitoto. Sasa unaenda kuipasua mchana huu huu
Ndio.
katika njia panda,
Sawa mganga.
unaangalia kushoto, kulia, unavua shati lako kidume ngangari,
Sawa.
kisha hiyo nazi unaisugulia nyuma kwako
Sawa.
mara tatu,
Sawa mganga, sawa.
kisha unaipasua, unaondoka, usiangalie nyuma, marufuku.
Sawa.
Ila kabla hujaipasua
Ndio.
utatia manuizi yako
Kweli. Sawa.
kwa ajili ya jambo letu ulilolikusudia wewe.
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimekuelewa mganga, nimekuelewa.
yangu.
Jua ni nini? Kali.
Kali.
Ndugu yangu, roho yangu inaniuma sana. Yaani inauma mno. Kweli ndugu yangu.
Sawa sawa.
Naona kama vile hii haikutoshi, nirudishe mfukoni, nilee zingine nikupe ziwe nyingi.
Hapana, hapana, hapana ndugu.
Sawa, ndio hii ninacho. Nakupa baba, kiroho safi, kamata kabisa na mikono yote.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Kwa mikono yote baba.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Maisha yako, maisha yangu mimi.
Mungu akulinde kabisa. Wewe ndo ndugu yangu wa kweli, rafiki yangu, leo kwangu, kesho kwako ndugu yangu.
Ehe. Leo kwako, kesho kwako. Sawa?
Nashukuru sana.
Ndio hiyo ndio nilikuwa nayo.
Alhamdulillah.
Sasa mganga, umeniambia kuna sadaka ya wazee tofauti na pesa. Ni nini sasa?
Tulia, tulia, fanya kwanza hili.
Sijali.
Sawa mganga, sawa.
Sasa weka shilingi 10,000 hapa. Hiyo ni pesa ya mkoba. Hata ukiweka zote sio mbaya. Weka. Ila kumbuka kuzingatia masharti niliyokupa.
Sawa sawa.
Usigeuke nyuma.
Ndio.
Mimi nashukuru sana.
Karibu sana, jisikie kwako.
Nataka niwahi kidogo
Sio maji tu unakuja.
Kabisa ndugu yangu. Oya Chizo. Oya Chizo. Bwana. Oya Chizo. Wekata. Oya Chizo. Oya mwanangu Chizo. Wekata. Kata. Oya Chizo.
Baka fanyaje mjomba?
Ah, kaltima kaltima maji. Chizo. Oya mwanangu Chizo. Oya Chizo. Maula. Oya. Oya Mau. Oya. Oya Mau, Mau. Oya. Chizo.
Baba. Baba.
Oya Chizo, Chizo. Oya Maula.
Baba.
Oya Chizo. Mau Chizo. Oya.
Baba.
Oya Chizo. Maula Chizo. Oya.
Baba. Baba.